Billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jana tulizungumza, okay, jana tulimaliza kuhusu mambo ya mwezi wa Ramadhani. Tukasema mambo ambayo kwamba yanapatikana mwezi wa Ramadhani mambo manane. Jana tulikamilisha mambo manane hayo. Leo kabla sijaingia kwenye darsa ama mazungumzo ya leo, na leo tulisema tunazungumza kuhusu ibada za mwezi wa Ramadhani. Imamu amesoma sehemu ya aya ndogo tu. Sisi tuko kwenye Sura An-Nisa hivi sasa. Wakafa billahi shahida, manake inatosha Mwenyezi Mungu kwamba ndio shahidi wangu. Mtume anasimulia kisa kinacholingana na aya hii. Nataka nianze nacho alafu niingie maudhui ya leo. Mtume anasema wakati wa Banu Israili kuna watu wawili walikopeshana pesa, na walipokopeshana pesa walikuwa ni wao wawili peke yao, hakuna shahidi. Yule aliyekopesha akamuuliza aliyempatia pesa, wewe shahidi yako ni nani kwamba utarudisha pesa zangu baada ya mwaka? Huyu bwana akamwambia, mimi sina shahidi, tuko mimi na wewe tu hapo, lakini mimi shahidi yangu ni Mwenyezi Mungu. Baada ya mwaka mimi nitakurudishia pesa zako. Akasema hii aya, wakafa billahi shahida, inatosha Mwenyezi Mungu kwamba ndio shahidi yangu. Siku zikazunguka, baada ya mwaka yule bwana akachukua pesa ataka kumrudishia mwenye pesa, na mwenye pesa anaishi kijiji cha pili na kuna river inapita katikati yao. Yule bwana akatoka nyumbani kwake asubuhi, angojea meli ama jahazi ama mashua ama boti, apande aende mji wa pili amrudishie mwenye pesa zake. Mwenyezi Mungu akajalia siku hiyo hakukupita meli wala jahazi wala boti wala chochote. Yule bwana akakaa pale mpaka jioni. Jioni jua linazama, akamwambia Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu, mwaka mzima wewe ndio ulikuwa shahidi yangu kwamba mimi nitarudisha hii pesa leo, na wewe umeshuhudia tangu asubuhi mimi niko hapa, hakujapita meli wala jahazi wala boti wala chochote, na nilimwahidi yule bwana kwamba nitamrudishia pesa zake leo. Yule bwana akachukua mti, kulikuwa na mti, akakata, akapasua katikati, akaweka ile pesa ndani, akafunga kwenye bahasha, karatasi ama kitambaa, akaweka ile pesa ndani. Akamwambia Mwenyezi Mungu, wewe ndio ulikuwa shahidi yangu. Sasa mimi hizi pesa nitazitupa kwenye maji, utajua wewe utakapokumfikishia mwenye pesa. Hii ni kazi yako. Wewe ndio utajua utakapokumfikishia mwenye pesa, sababu wewe ndio ulikuwa shahidi yangu. Wakafa billahi shahida. Mwenyezi Mungu akaamrisha maji, akaamrisha upepo, akaamrisha mawimbi, akaamrisha kila kitu. Ile log ambayo ina pesa za yule bwana, Mwenyezi Mungu akaituma kwenye kijiji cha mwenye pesa. Asubuhi siku ya pili, yule bwana ametoka nyumbani kwake, anakwenda kwenye ufuko wa bahari kukusanya kuni zilioletwa na mawimbi. Ye hajui, akabeba kuni, akabeba mbao. Katika kuni aliyobeba ni mbao ndani na pesa zake. Akachukua akaenda nyumbani kwake, akachukua shoka na pasua, akakuta ndani pesa zake zimerudi kama baada ya mwaka kamili. Wakafa billahi shahida. Hiki kisa kiko kwenye Sahihi al-Bukhari. Mtume anakisimulia kwamba ni kisa sahihi. Hiyo ilikuwa by the way. Wacha niingie maudhui ya leo. Sisi tunataja kuhusu ibada za mwezi wa Ramadhani. Mtume mwezi ukiingia Ramadhani alikuwa na ibada maalum za mwezi huu. Wanavyuoni wanasema wa kana yakhussu Ramadhana bil ibada bima la yakhussu ghayrahu min ash-shuhur. Mwezi wa Ramadhani Mtume alikuwa na ibada maalum hazifanyi kwenye miezi mingine. Baadhi ya ibada nitazitaja. Kuna ibada hapa sote tunaweza kufanya. Ibada ya kwanza ni kufunga kulingana na mafundisho ya dini. Kufunga kulingana na mafundisho ya dini, hiyo ni ibada ya kwanza. Kuna mtu anafunga ni kwa sababu mzee wake alimfundisha kufunga tu Ramadhani, lakini hafungi kwamba ni ibada. Sasa ni tofauti. Sisi tunatakiwa tufunge kwamba somo ni ibada.
Na ibada kwenye hii dini ni tauqifia. Tauqifia maana yake ni kufanya ilivyofanya Mtume alayhi salatu wassalam. Hiyo ndio ibada, ndio maana tauqifia. Kwa hivyo Ramadhani sisi tunatakiwa tufunge kulingana na mafundisho ya dini. Jambo la pili la ibada mwezi wa Ramadhani ni kuswali swala za fardh kwa jamaa kuanzia fajr mpaka isha. Mtu la wataweza, lau uko kwenye mazingira ya msikiti, karibu na msikiti, mwezi wa Ramadhani anatakiwa afanye bidii aswali swala zote kwa jamaa mwezi mzima. Mtu ataona natija yake baada ya Ramadhani. Ibada ya tatu mwezi wa Ramadhani ni kusoma Qur'ani, kwa sababu kama tulivyosema jana, Qur'ani imeshuka mwezi huu, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Na wanavyoni zamani, kama mtu alikuwa anasomesha kitabu cha fiqh ya masira, mahadithi, ama tafsir, Ramadhani ikiingia ilmu zile anaweka kando, anasomesha Qur'ani ama yeye anasoma Qur'ani, anafanya tafsir ama yeye anasoma Qur'ani. Yani mwezi wa Ramadhani hatoki kwenye Qur'ani, na hivyo ndivyo inatakikana. Ramadhani ndio wakati wa kusoma Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ilishuka mwezi huu, na Mtume alikuwa akisoma Qur'ani kila siku yeye, na alikuwa na kikao yeye na Jibril. Malaika Jibril alikuwa akija mwezi wa Ramadhani wakisoma Qur'ani na Mtume. Na ule mwaka Mtume alioaga dunia, Jibril alikuja mara mbili. Alikuwa anakuja asubuhi, anakuja na jioni. Mtume kawa ashajua kwamba huu mwaka mimi nitaaga dunia. Na fi'lan mwaka ule Mtume akaaga dunia, kama kwamba alikuwa anaagana yeye na Jibril masala ya ardhi, kuja kwenye ardhi kusoma Qur'an. Ibada ya nne, kufanya dua, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu. Jana sisi tulisema jambo hili la kwamba kuomba mwezi wa Ramadhani. Na mwezi wa Ramadhani mtu anatakiwa aombe kila kitu anachokitaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu amemiliki ardhi na mbingu. Yeye ndio mwenye uwezo wa kila kitu, lahu malakutu samawati wal ardh. Na tunatakiwa tuwe na dua maalum za mwezi wa Ramadhani. Masahaba walikuwa wakitayarisha dua za mwezi wa Ramadhani tu, na sisi ni vile vile tunatakiwa mtu aombe mambo 6 ama 7 tu ya mwezi wa Ramadhani, tangu Ramadhani ya kwanza mpaka ya mwisho, katika dua zake nyingi, lakini mambo yale matano anayotaka iwe iko kwenye ile listi yake anayoomba Mwenyezi Mungu. Na mimi nawahakikishia inshallah, kabla Ramadhani haijamalizika, mtu akifanya hivyo anapewa. Mimi najua mtu alikuja hapa Nairobi, yeye anatoka Malindi. Malindi ni pwani, baada ya Mombasa, Kilifi, Malindi. Alikuja hapa Ramadhani karibu miaka 4 ama iliyopita. Ananiambia mimi, ananisimulia. Ananiambia mimi, sababu alikuwa anazungumza jambo hili msikitini, jamii ya Mosque. Baadaye akaniita kando, akaniambia mimi nataka kusadikisha maneno yake kwamba mwezi wa Ramadhani mtu akishikilia dua maalum, Ramadhani kabla haijamalizika Mwenyezi Mungu anampatia. Ananiambia yeye alikuwa anataka mambo matatu muhimu sana kwenye maisha yake. Mawili yakafanyika ndani mwa Ramadhani. Mojawapo ilikuwa ataka binti yake akubaliwe medicine Nairobi University, na akapata medicine. Likabaki jambo moja, ikawa halijafanyika lile jambo moja. Ghafla akapata safari ya kwenda Umra baada tu ya Ramadhani. Ananiambia mimi niko Umra, nilipigiwa simu kwamba lile jambo lako limeshafanyika. Mambo yake matatu yote yakafanyika, aliomba ndani mwa Ramadhani, na moja likaitikiwa akiwa Umra. Sisi kuanzia sasa, leo tarehe ngapi kufunga? Leo siku ya nne kufunga. Kuanzia sasa mtu anataka akae chini atayarishe listi yake. Mimi najua tunataka mambo mengi sisi, lakini kuna yale mambo muhimu manne ama matatu yale hatufai kusahau katika kuomba. Na Ramadhani kabla haijamalizika, Mwenyezi Mungu anamuitikia mja wake. Jambo la mwisho kwa leo, jambo la tano, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhikrullah. Lakini kumtaja Mwenyezi Mungu kwenye zile adhkari zilizo sahihi, adhkari zilizothubutu kwamba Mtume alisema dhikri hii ukifanya thawabu yake ni hii. Ama hata kama hujui Mtume hakutaja thawabu, lakini dhikri maalum, dhikr, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ibada ya mwezi wa Ramadhani. Mimi miaka mitatu iliyopita nilipokuwa nazungumza kuhusu majina ya Mwenyezi Mungu, nilitayarisha karatasi ya adhkar, karatasi moja tu, yani back to back, karatasi moja tu.
Adhkar ambazo zimethubutu kwa Mtume na zina Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmidhi. Zile adhkari za usubuhi na jioni, adhkari zile ni muhimu. Mimi ningependa watu wazisome adhkari. Mimi nimemtumia Abdul Nasir hizo adhkari kabla sijakuja darasani. Wale ambao wana namba ya Abdul Nasir wanaweza wakawasiliana na yeye, Abdul Nasir akawatumia adhkar kidogo tu, nyepesi tu, kwa sababu leo watu wanataka take away, kila kitu cha haraka haraka. Hatuna time ya kubeba Qur'ani wala kubeba karatasi wala la. Sasa adhkar mimi nimepunguza kazi, karatasi moja tu huku na huku. Adhkar muhimu sana ambazo Mtume amesema faida yake ni kubwa sana, na leo utashikiana na adhkari hizo, basi tutaona natija yake kabla ya Ramadhani ama baada ya Ramadhani. Muda umemalizika, inshallah kesho tutataja ibada ya tano ya mwezi wa Ramadhani. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.